Mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao.
Wakimeka mkate nyumba kwa nyumba. Siku hizi mimi sijui nini iliharibu. Leo hii hata mkisema mwenda nyumba kwa nyumba na kumeka mkate, kumeka mkate hapa maanake mnashiriki mesa. Kushiriki mesa maana chakula, mnaleta chakula inaletwa. Utasikia kwa fulani bana, hiyo chai wewe ulionaje? Hata sukari haikutoshea. Bwana, kwa fulani hata maziwa, yani hiyo chai ilikuwa inanuka moshi.
Hiyo chapati ilikuwa ngumu.
Hiyo kwani alafu mtu hiyo kwani alitumia unga gani?
Na lakini alishakula.
Bwana.
Hey, comment baadaye.
Yaani siku hizi Joshua kuliharibika.
Hiyo ni unga gani unatumia?
Hiyo ni unga gani mlitumia? Hata atauliza tu hapo.
Kwani alikuwa hakuwa anataka kutupikia ama?
Inasema na siku zote kwa moyo mmoja walitumu ndani ya hekalu.
Hivyo ndio mnasema.
So ndani ya hekalu walikuwa wakimeka mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
So moyo kuwa mweupe hiyo maana
Walishiriki chakula chao kwa moyo. Yaani kanisani leo kuku achamesa mahindi, muliweka masiwa yote kweli? Mimi wanaonea tu tukiwa na sherehe, tukiwa na nini sherehe zetu hapo za kupika food, lazima utakosa malalamishi. Hii keki ilikuwa na shida, sijui chakula ilifanywa aje. Hiyo naye ni kweli, tusemezane ukweli.
Yenyewe.
Maana hapa anasema na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo. Kanisani nakwambia siku za leo hii keki haikuwekwa kitu fulani.
Walipika juu kubeti
Na hii stew nani walipika? Ni nani walipika hiyo stew?
Waliweka chumvi mingi.
Eh?
Anapika tu machakula.
nyama ilinunuliwa vile ilikuwa inafaa.
Nyama ilinunuliwa venye ilikuwa inunuliwe.
Walinunua yote kweli ama walinunua
Walinunua
ilikuwa kidogo aje.
kidogo? Na ilikuwa kidogo.
Lakini mchungaji, niliwahi shiriki kanisa langu la kwanza nikikuja Nairobi Lungalunga. By the way, unapata nini za seli, kulikuwa na mikutano kuanzia ilikuwa 6 mpaka saa 2, ilikuwa inaanzia saa 2. Ilikuwa inajaa hata kuliko kanisa ya Sunday. Maana ilikuwa mpaka majirani walikuwa na attend.
Yes.
Na by the way, hiyo ndio kanisa nilitoka sikuwahi sikia kwa mtu angekuwa na strong tea. Kuna mtu atapika strong tea na viazi.
Wanakubaliana tu.
Mtu amepika chapati na ndengu, yaani kulingana na uwezo wake.
Yes.
Na hizo seli zilikuwa zinajaa. Ilikuwa every Thursday. Ilikuwa inajaa hata kuliko nini ibada ya Jumapili.
Ibada ya Jumapili. Imagine.
Na ungesikia kwamba tulienda kwa fulani tukakula hivi. Haungesikia kitu kama hiyo. By the way, hapo ndio niliona watu walikuwa tofauti.
Walikuwa wanafanyia kwa mtu.
Hawa ni waamini wazuri.
Ulikuwa unaambiwa wewe usikatae seli juu hauna kitu ya kupika. Wewe hata ukikuja ukunywe, hata kuna mahali tulienda tukakunywa strong tea bila anything.
Yeah.
Na ungewahi sikia ati mtu ameongea.
Na ndio ukipika. Yaani tulikuwa tunatarajia maziwa alafu tuone tu kwa kikombe. Kwa number one, tutafikiria maybe ni kahawa, maana kahawa si mbaya. Alafu saa ile utachunguza si kahawa.
The strong tea.
Ai, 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 ai. Hata kama umeishiwa kiasi gani, unapikia watumishi strong tea.
Si
Huku najua
Si
angesema tukuje
tunakuja.
wanaendaga kazi.
hiyo siku ingine.
Kujua huku unajua tunakuja.
Si wanaendaga kazi.
So kuna maneno hapa inasema moyo mweupe. Yanamaanisha kuwa katika maneno moyo mweupe yanamaanisha kuwa katika kutenda kulingana na kile ambacho wengine wanafanya katika kutaniko la kanisa la mahali kama inavyoamuliwa na uongozi. Moyo mweupe yanamaanisha kukua katika kitendo kulingana na kile ambacho kuwa katika kitendo kulingana na kile ambacho wengine wanafanya katika kutaniko la kanisa la mahali kama inavyoamuliwa na uongozi. Nitafafanua. Maneno moyo mweupe yanamaanisha kuwa katika kitendo kulingana na kile ambacho wengine wanafanya. Yaani si watu wakifanya kitu unakuwa in part, unakuwa part of it. So maneno moyo mweupe yanamaanisha kuwa katika kitendo kulingana na kile ambacho wengine wanafanya katika kutaniko la kanisa la mahali kama ilivyoamuliwa na uongozi. Uongozi ukisema tunaenda nje, tunaenda wote, ndio hicho anazungumzia. Tunaenda hapa, tunafanya hivi. Wengine wanafanya katika kutaniko la kanisa la mahali kama ilivyoamuliwa na uongozi. Anamaanisha kuwa katika kitendo kulingana na kile ambacho wengine wanafanya katika kutaniko la kanisa la mahali kama ilivyoamuliwa na uongozi. So uongozi ukisema hivi, mnakuwa pale, mnakuwepo. So ukiona mtu ambaye uongozi umetoa kufanya hiki, hayuko. Ni kama for example tuseme wakati tutakuwa tunapanua hili kanisa, alafu tuseme badala kuajiri watu tulipe pesa watu, tunatamani washirika wote mkuje tushirikiane pamoja kuleta mawe, kuleta mchanga, kukoroka hii, kufanya hii, sisi tutaleta tu mafu. So unafaa ufanye nini? Unakuwepo, ndio moyo mmoja kwa pamoja, unakuweko pale. So tumesema kama ilivyoamuliwa na uongozi wa kusanyiko la mahali. Kama ilivyoamuliwa na uongozi wa kusanyiko la mahali. Tulifundishwa kwamba kila kanisa lina uongozi wake. Kwa maneno mengine, waamini wanapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya. Narudia. Kwa maneno mengine, waamini wanapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya. Kwa maneno mengine, waamini wanapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya. Kwa maneno mengine, waamini wanapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya. Tumeandika. Kwa maneno mengine, waamini wanapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya. Haya, sasa andika kwamba kama muamini,
Zote ambazo zinahitajika wakati ambapo
ni njia gani rahisi ambazo tunaweza kuweka hili katika tunaweza kuweka hili katika utendaji katika kanisa la mahali?
But hapo sikuangi hapo nakuanga tu kama
Kama muamini, ni njia gani rahisi?
lakini jua kama
Kama muamini, ni njia gani rahisi ambazo tunaweza
atakuwa kama tutakuwa tunaangalia kanuni
kuweka hili
wakati unafundisha ama kuelezea neno la
katika utendaji katika kanisa la mahali?
hizi kanuni Bucha
Kumbuka tumesema kwa maneno mengine, mwamini anapaswa kupatikana wakifanya mambo yale yale ambayo kila mshirika mwingine anafanya.
Wakati unafundisha
So kama mwamini, ni njia gani rahisi ambazo tunaweza kuweka hili katika utendaji katika kanisa la mahali? Yaani ndio kila mtu apatikane anafanya kitu kimoja kile, anafanya kile kile. Tunaweza, ni njia gani rahisi tunaweza tukatumia ndio kila mwamini aparticipate? Ndio tuone kila mwamini yuko ndani, ako katika moyo mmoja, ako in part of.
Sasa hii neno iko na neno ya
Kama mwamini, ni njia gani rahisi ambazo tunaweza kuweka hili katika utendaji katika kanisa la mahali? 1, kuomba wakati waamini wengine wote wanaomba.
Nitaelezea. Ni wakati ambapo Na wangapi wamesikia watu
Kuomba wakati waamini wengine wote wanaomba, hiyo number 1.
wanafanya
So wakati waamini wengine wanaomba, kila mwamini anafaa naye afanye nini?
Wakati una
Tumesema tunakutanika kwa ajili ya maombi, unakuwepo. Uko kwenye unajua unakuwa kwenye kutaniko hilo hilo, watu wengine wanaomba, wengine wako nje.
Hiyo dhahabu iko huko, kazi yako ni kuitoa nje.
Joshua. Mafundisho inafundishwa, wewe umelala kiwanjani huko nje.
Huko ndani.
Mafundisho inafundishwa, umesimama na mwenzako huko nje mnapiga story. Mnakuwa mko kwenye moyo mmoja, mko kwenye nia moja.
Kubuni.
So tunafanyaje hii mambo rahisi ili kila mmoja apatikane kwamba anafanya kitu kile kile? Kuomba wakati waamini wengine wote wanaomba. 2, kuimba wakati waamini wengine wote wanaimba.
Siendi kuleta kweli
Watu wanaomba, wewe umeketi, umetulia, mdomo hivi.
Kweli tayari iko wapi? Ndani ya Biblia.
Unaangalia hivi tu.
So naenda kusoma Biblia ili nitoe kweli kutoka wapi? Ndani ya
Watu wanaimba,
Biblia.
wewe uimbi.
So ukweli iko pale, ukweli ni kama ile dhahabu. So naenda pale ili nitoe ile dhahabu, nitoe dhahabu.
Mungu atatusaidia. Wakati wanasema tuimbe, tunaimba wote, tusiombe.
So kwenye maandiko matakatifu kweli ya neno la Mungu iko hapo ndani.
Maana tumezoea.
So naenda kuchukua hiyo kweli kuonyesha watu ukweli iliyo.
Wakati watu wanaimba ndio tunatandika maombi vizuri vizuri. So kama ni vizuri kuongoza, mtakapokuwa mnatuongoza mnatuambia.
So sitengenezi kweli yote ndani ya fikra zangu, alafu niende kutafuta mstari ambao utakubaliana na kile ambacho niko nacho.
Mkitaka tuimbe wote mnatuambia hapa tunaimba wote. Na kama mnataka tuombe mkiimba pia mnatusaidia kujua.
So mwalimu wa neno la Mungu sio mbunifu. Unaweza ukaandika hiyo. Mwalimu wa neno la Mungu sio mbunifu.
Nimeona hata kwenye sehemu nini mkutano wamekuwa nao kule, kuna wakati wengine walikuwa wanaimba, wengine wanaomba.
Mwalimu wa neno la Mungu sio mbunifu.
Maana mmesema tuombe na wengine wanaimba.
Anasema kile ambacho amefunzwa akiseme pasipo na
So nani wanafaidika? Watu wana generate nguvu, nyinyi mnaomba, mnaimba.
ni kama surgeon.
Na wakati wengine wanaomba wanafaidika, shughuli zinatendeka kule.
Wakati surgeon anakuja kutibu mfupa, ni mfupa ingine ako naye anakuja kuleta
So tunakuwa in one accord. Tunakubaliana kwa kitu kimoja, si ndio?
hapaswi.
So kama tunataka tuimbe, mnatuimbisha. Kama ni wakati wa kuomba, mnatuombesha kweli kweli.
So wakati surgeon anakuja kutibu mfupa, anakuja kuleta mfupa ingine ndani yako, au tayari kuna mfupa ndani, anakuja
Inakaa yani mna collaborate kwa kitu kimoja. Maana wakati mwingine unakuta watu wanaimba, unakuta wengine wamesama kwa maombi wanaomba. Haya.
Aha. So inamaanisha kwamba huwa naenda kusoma neno la Mungu, na mimi sio siendi kuchangia, naenda kupokea.
Sister Karen, ninajua vizuri unafaa uwe unaomba. Sasa ile nimeambia watu tuombe. Najua kabisa unafaa uwe unaomba, alafu nakuona unaimba.
So unaweza ukaandika nasoma neno la Mungu, sichangi, napokea.
Na mimi usito ambao niko nao, kuna uwezekano wewe tu ndio umelengwa kanisani. Mungu anataka kufungua kinywa chako uombe, kwa sababu kuna mambo siyoomba yatatendeka.
So wakati unachangia ni kama wakati unabeba mfupa yako, alafu wakati unaenda kuchukua mwingine unaongeza hiyo mfupa yako ndani ya
Alafu basi kiongozi anasema tuombe, alafu wewe uchukue mic uanze kuimba. Kichini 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 kichini. Narudia tena, mko hapa waimbaji, mumeimba, kiongozi akaongoza watu wanaomba.
Na wakati wote unasoma neno la Mungu, wewe sio mchangiaji, wewe ni mpokeaji.
Alafu wewe na mic peke yako tu umechukua unaimba. Haipo tunaelewana chenye naongea? So unaona hiyo unakuwa umejiondoa part ya wengine.
Wewe sio mchangiaji, wewe ni mpokeaji.
So ufanya kile ambacho bila huwa naona mkipika makoti yote mnapi inatuonyesha mfano mzuri, tuta influence. Tukiona waimbaji wamepika makoti, kanisa lote linafaa lifanye nini? Ni pole pole tu tunajifunza. Tulijulianga wapi? Haya, kuinua mikono wakati waamini wengine wote wanainua mikono.
Kusoma neno la Mungu, wewe sio mchangiaji, wewe ni
So kama wanasema tuinue mikono, wewe umeweka mikono chini. Real.
So hii nitamalizia.
Unajua hata yule ambaye anaongoza unamdistract, unamvunja moyo.
So Paulo anaambiwa kwamba awe na bidii, anajionyesha mbele za Mungu ama mbele za watu?
Anajiuliza maswali, kwa nini wewe hujainua mikono? Hujanielewa?
Mbele za watu, si ndivyo? So maarifa itakupea aibu mbele ya Mungu ama mbele ya watu?
Kuinua mikono wakati waamini wengine wote wanainua nini? Tunaweza tukashirikiana pamoja kwa hilo.
Kukosa maarifa ni ushamba. Itakupea aibu mbele ya Mungu ama mbele ya watu?
Kusikiliza neno la Mungu wakati waamini wengine wote wanasikiliza neno la Mungu.
Mbele ya watu. So wakati wote watu wanatarajia uwajibu, ushamba
Kusikiliza neno la Mungu wakati waamini wengine wote wanasikiliza neno la Mungu.
badala ya kuwajibu ufanyeje?
So si vizuri kutoka toka nje wakati watu wengine wanasikiliza neno la Mungu.
Unawavunja. So unaenda kuwavunja. So ni kitu cha aibu. Haleluya.
Enda mapema kabla neno lichaanza. Neno likishaanza kuweko pale.
Ya mwisho kabisa, kazi
Kusoma wakati waamini wengine wote wanasoma. So akisema tusome Biblia, wewe yako ufungui. Wewe unaitwangwa mimi sifungui Biblia, nitasomewa tu.
Nitakuwa na bidii ya
So tuna coordinate, tuna cooperate kwa kitu kimoja. Tunasoma, fungua kitabu, tunafungua wote. Kuandika wakati neno la Mungu linafundishwa.
Tulia, kama
Hiyo ni kitu ambacho wote kama waamini tunafaa tufanye.
ushamba, jaribu kwa mbinu zote usikue mshamba.
So
Kataa ushamba kwa jina la Yesu. Kataa ushamba, kataa wajukuu wa shamba, kataa kila family member wanahusiana na ushamba.
tunamalizia kwa hili neno. So kufanya vinginevyo ni kutokuwa katika nia moja na waamini wengine katika kanisa la mahali.
Kataa.
Haya mambo ambayo nimeyataja.
Marafiki wa ushamba pia kataa. So ancestors wake wote so kataa kitu utaja kanisani ushamba.
Kufanya vinginevyo ni kutokuwa katika nia moja na waamini wengine katika kanisa la mahali.
Nimeamua tumemaliza tu.
Kufanya vinginevyo. Kama utafanya nje ya haya, wanasema tuandike, wewe uandike.
So nataka tuchukue
Tunaomba, wewe uombi. Tuimbe, wewe uimbi.
maneno kwa kusema ya kwamba
Tusimame, usimame, wewe umeketi.
ibada kwa
So tunafaa kufanya vinginevyo ni kutokuwa katika nia moja na waamini wengine katika kanisa la mahali.
so kwamba kumwabudu
So nafikiria tumeangalia umuhimu wa kanisa la mahali, yaani umuhimu wa mikutano, umuhimu wa mikutano. Kuna kujengwa, kuna kuandaliwa kwa ajili ya huduma, inakusaidia pia kutii, kuwa mtiifu.
tusaidie ukue Wakati unakuja uko unatibu, sio unaharibu. Si ndio?
Umeshaijua kuhudhuria mikutano ya mahali inaondoa kiburi.
Ndio wakati
Ujuangi hilo. Ah? Unajua kuambiwa kwamba cheza ukifanya hivi mikono na unafanya na wewe unakuanga umejiweka in position. Tuinue mikono unainua na alafu anasema nimesema tuinue mikono. Ni kama hapa tumeambiwa asubuhi, tuliambiwa tunaambiwa tuombe, alafu tunaambiwa hebu ongeza sauti. Hebu ongeza sauti, ongeza sauti. So hapo si chacheo, ujiangalii. Hata mweshi ukienda ukirudi tu mtindo ni ule ule. Tukisema tunacheza tukifanya hivi hata unafanya hivi. Obvious uko in bad, si ndio? Hiyo ndio kuwa kwa nia moja. Tukiri maneno haya. Sema ninaona makusanyiko ya kanisa la mahali
Ninaona makusanyiko ya kanisa la mahali kuwa muhimu.
kuwa muhimu. Ninazingatia kuhudhuria kwa uwajibikaji na kuwa katika nia moja
Ninazingatia kuhudhuria kwa uwajibikaji na kuwa katika nia moja
katika kila kutaniko linalofanywa katika kusanyiko langu la mahali.
katika kila katika kusanyiko langu.
Ninaona makusanyiko ya kanisa la mahali kuwa muhimu.
Ninaona makusanyiko ya kanisa la mahali kuwa muhimu.
Ninazingatia kuhudhuria kwa uwajibikaji na kuwa katika nia moja katika kila kutaniko linalofanywa katika kusanyiko la mahali. So kutowajibika ni kufanyaje? Kinyume na haya tumeyata. Tunainua mikono, wewe zako umekunja ama umeweka mifukoni. Tuimbe, ukiangaliwa wewe uimbi. Tuombe, ukiangaliwa wewe mdomo umefunga, unakula pikchi. Tufurahie katika roho. Tunaone mambo mengi. Ufurahie, turuke, tufanye nini, sijui tufanye nini, yote hayo tunahitaji kucooperate. Tusimame tuombe.
Pia kanisa la mahali linakusaidia kujua responsibility yako.
Wacha tu ya kusanyiko la mali na kusaidia kujua majukumu yako pia. Wacha tushukuru Mungu. Kwanza kabisa niwashukuru kwa upendo wenu, niwashukuru kwa bidii, hali ya kujitolea. Hakika nyinyi ni watu wa nguvu, na mimi nashukuru sana kurubu langu, mumenitia moyo kwa sababu mnakuweko kabisa. Sijawahi paki na watu wawili ama watatu, na kuanga na watu wa kutosha. So mmejitahidi kabisa na naleta shukurani kwenu kwa ajili ya hiyo kazi mzuri ya kujitoa kwa kujifunza. Na mwenda muangalie kwenye tuliachia mtihani. Hapo kwenye tuliachia, maana tunajua kwenye tuliulizia maswali mpaka tukaacha. Ningekusii kwamba uende urevisit kwenye uende anzia pale. Usiseme pastor atakwambia ni wapi atatoa mpaka wapi. So enda kurevisit mpaka kwenye utafikia. Kama hukuandika kila kitu, mafundisho yako YouTube, enda usearch, uangalie ni wapi maswali iliishia, jifunza kuanzia hapo, tengeneza notes kama hiyo part au kuwepo. Tengeneza notes wakati wote, ama wakati wote ambao hujajulikana, nitatengeneza maswali mengine ili tufanye mtihani. So enda ujikumbushe, maana sitarudi hapo kukumbusha. Una notes, kuna mafundisho YouTube, enda ujifunze, enda urudie pole pole kwa utaratibu, maana hujui nitatoa wapi maswali, lakini tunatoa maswali na katika mwendelezo. Siwezi toa maswali mbele na niache nyuma, naenda na mwendelezo. Soma soma kwenye kipindi fulani ujikumbushe mambo. Natarajia wakati nitaleta maswali hii watu wengi watapita, angalau tupate mtu wa 100 kwa 100, tupate mtu wa 99, tupate mtu wa 95. Last year hatukufanya vizuri. So tunaenda kwa Luka kwa dakika kama mbili. Rasus kabra aki kabra ako sopra aki kabra ato libra nia sopra kika bra anka aste kiko bro onza kapra lida pruva pasude limronta kapala kiso prakata maliko pra aste pra anta rika bababa supra ila nosko pra anta la badela supro kika pra ato lobosaya repea kuste kila nombra ate lebesia pra anta la bobosha pra anto skila pradia rino moske balia noso tova padia papante pradia rika tova malute pra aste pra anto boboye supranta pradi rika bako sekete kete kila kosakata kapradira musopra anta rika prato sopra di papa pili supra anta la bakaida kangra ate Rinomo sabranto loboseke kita mombra ate lebesia braanto rita tata tata malute braante ke braanta labasika braanto boboye risobra kapraanto protoski Anta la batela bruta bra uto brate kiso bra anta rika baluto brante bradica branto sepela dila tela ambra ate rika sopra anta baliso braduma antoba barita bra anta kaparire kuso bra anta reko stabra anko kika bra anta kakikra anto sabra ate rika bababu shanta la badia maso tobra akelia tonda reto kobo shata kabra ato sobra kite libratu sakata kabra astro brodike libratusa bra ato sobra akadika bra anto rika bra astro brota anto brota mombro ato sibra ankika ambra ote riko stabra anta lebaru sobuta mambra ate rino mose kata maante bradina mopra aso tukaba ate kika anto rika bra ante sikara anto robosa.
Legedede mesika papaya, lesa papari kapari papa, yagada barimosuka, legoteke parima masuka paria, lekata paria, lega bayaga, regada baba, lemosika parada leboska parama shaka lekete paparina rabashaka, regebelekete rebeshaka, laida babarina masuka, legede berima masaka, lekosuka parika bayaga, lidaya libarina masuka, Mashaka pagada leboso kotoria makuta barina mashakata lekeska para mashaka pariga lebodia yagada lebosikata lekeska paria keska pra regede berina mayaga legede berina masuza lebosuka pagada lekoteria magada leida kai leida legebosia gada suka parina mashakata legeska parina sakata maya gada bolema legete keperia masuka parina mo legete keperia mashaka pakataria mazuza bashakete masuka parina maya legete keperia masaka parina ma moria katagara legeska parika shakata.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, tunakuadhimisha mno kwa kila ambacho unafanya katika maisha yetu. Tunaona ukuu wako, tunaona Bwana ukitenda. Asante kwa ajili ya elimu, asante kwa ajili ya mafundisho. Baba, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyoko katikati yetu katika utendaji wake. Tunashukuru Bwana, asante kwa ajili ya wanafunzi hawa, asante kwa ajili ya huduma, asante kwa kila ambacho wanajifunza. E Bwana, ni asante Baba, mkono wako katawale, nguvu zako zikadhihirike katikati yetu, tukasiti kuelea katika maarifa, tukasiti kuelea katika kisima hiki, kisima cha maarifa ya Roho, kisima cha maarifa ya neno la Mungu. Tukakuwe watu bora, tukakuwe watu bora, tukawe watu kamili tuliokamilika kwa ajili ya kazi ya huduma. E Bwana, mkono wako katende kazi, hakuna kurudi nyuma, tunaenda na kuenda, tunasonga na kusonga, maana tunajua Roho wa Bwana yupo pamoja nasi katika hili, katika jambo hili, katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea maarifa sahihi, tunapokea maarifa sahihi. Kisa linaondoka katika mioyo yetu, kisa linatoweka katika jina la Yesu. Nuru inakaa, nuru inakaa. Tunakuwa wanafunzi bora, tunakuwa wanafunzi bora, tunahitimu, tunafikia, tunakuwa walimu wa kuwafundisha wengine katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya wepesi huu. Tunaona mkono wako, tunaona nuru iking'aa katika mioyo yetu, macho ya mioyo yetu inaangaziwa. Tunamwona Kristo, tunamuona mwana wa Mungu mzima mzima, tunamuona katika neno lililoandikwa. Tunapolitazama neno lako Bwana, tunaona wepesi, tunaona wepesi katika hilo neno, tunaona wepesi, tunaona wepesi katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, tunajiona na sisi pia katika neno lililoandikwa, maana kadri tunavyokujua wewe, hivyo ndivyo na sisi tunajijua. Utambulisho wetu ni katika Kristo. Baba, pokea sifa hata milele katika jina la Yesu. Natamka baraka na ulinzi na ushindi wa ajabu katika maisha yetu. Wiki linapoanza ni wiki lenye nguvu, wiki la mafanikio katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu uliye hai. Naomba na kupokea kwamba mafunuo, revelation, maono yakakae katika mioyo yetu. Tunapokea haya mafunuo, tunapokea maono, tunapokea ndoto za kiungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Bwana likasalisha mambo haya katika mioyo yetu katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa ajili ya ukuta ambao naona umeujenga kwa ajili yetu. Tumelindwa, tumehifadhiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumepokea na kuamini.
Amen.
Amen. Asante.